Msanii mkongwe wa hip hop WAKAZI naye ametupia senti zake 5 kwenye issue ya Young Lunya na Young Killer. Basically kupitia Twitter alikuwa anaulizwa nani ni mkali, na kama ambavyo mnafahamu WAKAZI ni miongoni mwa wasanii ambaye ana uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya muziki, especially linapokuja jambo la hip hop na rap. So aliongelea in deep zaidi na akaanza kuongelea kuhusiana na Young Lunya kwanza na Young Killer. Akasema ni kweli na hii new freestyle Lunya kaonyesha flow galore, as in wingi wa flow, but lyrically Lunya anasubiri sana kwa Killer. Achilia mbali Killer ana catalog iliyoshiba tayari, as in ana muziki mwingi tayari, ameshatoa ngoma kibao, freestyles kibao, ila Killer anakalisha hata baadhi ya kaka zake lyrically speaking, akimaanisha kimashairi Young Killer ni mkali zaidi, anakalisha hata umeona bana baadhi ya kaka zake, as in wasanii wakubwa, wasanii ambao tayari wameshamtangulia kwenye game, ila both are superb young pitbulls, salute to them. Watu wakawa wanaendelea kumuuliza maswali kuhusiana na flow, umeona bana, na punchline. So WAKAZI akajibu akasema flow au cadence haiwi determined na punchline, huo ni uongo, akimaanisha kwamba flow haihusiani na punchline. Flow inakuwa determined na biti, uwezo wako wa kukeep up na biti, wepesi wa ulimi wako, na pia ubunifu wa kuandika, as in kwenye mabano upande wa rhyme pattern utakao kuwezesha ku keep up na hiyo biti. Hiyo ndo flow. Akajibu tena kuhusiana na punchline. WAKAZI akaandika punchline ni kile kinachosemwa, as in kuwa na impact, kuwa funny, kuwa factual na relatable kwa hadhira. As in kile kitu ambacho kinazungumziwa kwenye ngoma kinaweza kawa kinachekesha, kinaweza kawa ni facts, umeona bana, au kwa namna moja ama nyingine kinahusiana na yule ambaye anakuwa anasikiliza hiyo ngoma. Kwa mfano labda zile punchline kwenye ngoma za Roma ambazo wanazungumzia masuala tofauti ambayo yanagusa jamii ya Kitanzania, watu wanakuwa wanashangilia, watu wanakuwa wana react na yale mashairi, watu wanakuwa yanayakumbuka, basi zile ndo kama punchline. Akasema kuna watu wana ufundi nazo zaidi na tekniki yake ni kama ndondi. Flow ni jinsi kitu kinasemwa, as in kwenye mdundo, kuleta ladha na utamu kwenye sikio la hadhira, kumfanya aendelee kusikiliza. So sometimes labda WAKAZI kwenda in deep zaidi ni kufahamisha kwamba sometimes msanii anaweza kawa hana zile punchline kali sana, lakini ana flow kali. Umeona eh? Nakupa mfano kwa haraka haraka, Tyga. Tyga, he's not a lyrical artist but ana flow. So sometimes unaweza ukajikuta unaimba na ngoma yake, japokuwa mashairi yake yanaweza kawa sio mashairi mazito sana, sio mashairi makali sana kama Kendrick Lamar, sio mashairi makali sana kama J. Cole, ila flow yake sasa ndo tamu. So unajikuta una enjoy flow. Ni WAKAZI huyo akireact kuhusiana na issue ya Young Killer na Young Lunya. Subscribe on our YouTube channel at SamMisago.